Mimi kwa majina naitwa Masache Kasaka, mbunge wa jimbo la Lupa wilaya ya Chunya. Kwanza tunashukuru Chama cha Mapinduzi kutupa nafasi hii, lakini pia tukushukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kushinda kwa kishindo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kuweza kupata asilimia zaidi ya 84. Huu ni ushindi mkubwa sana kwetu sisi tuliokuwa wagombea na sasa ni wabunge. Tunawaahidi wananchi kwenda kufanya kazi vizuri na kwenda kuahidi na kwenda kutekeleza zile ambazo kwa tunaahidi, na hasa sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika hali ya kuleta maendeleo katika wananchi wetu, kuleta maendeleo kwenye jimbo letu na wilaya yetu ya Chunya kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla, kama ambavyo Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambavyo amekuwa akieleza. Lakini pia kwenye upande nigusia kidogo kwenye upande wa afya, tuweze pia kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumeingia na yale tulikuwa tunaahidi kwenye ilani tumeanza kuyatekeleza. Sisi wilaya yetu ya Chunya kwa muda mrefu haikuwa na kifaa kinachoitwa X-ray, mashine ya X-ray hatukuwa nayo. Lakini napenda ni wa taarifa wananchi wa Chunya pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba jana tumeweza kupokea mashine ya X-ray kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi mashine itafungwa na mtaalamu aweze kufika, aweze kuhudumiwa. Haya ndio matunda mazuri ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli, na sisi kama wabunge, kama wasaidizi wake, tumeenda kusimamia ilani na tumeanza kutekeleza kwa vitendo.
Majina yangu naitwa Mary Prisca Maundi, mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Mimi ni mbunge wa mkoa, kwa hiyo ninapaswa kuchagua eneo moja la kiutawala kwa nafasi yangu. Kwa hiyo imenipendeza kuchagua wilaya ya Chunya kwa sababu ni wilaya ambayo nimeitumikia miaka miwili ya mwishoni, ndiko nilikoweza kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwa nafasi ya ukuu wa wilaya. Kwa hiyo vile vile hata fomu yangu ya kugombea ubunge niliichukua katika ofisi hizi ambazo leo hii nimeweza kuja kuungana nao kwa pamoja kuona kwamba tunayajenga taifa letu. Tanzania, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Baba wa Taifa aliyeweza kutufanya Mtanzania unaweza ukaishi popote na ukaweza kushiriki katika kuona kwamba unajenga nchi ya Tanzania kwa nafasi yako ambayo unakuwa upo nayo. Kwa hiyo kwa uzalendo huu ambao Baba wa Taifa alituachia, leo nimeweza sasa kuja rasmi wilaya ya Chunya kuungana na mbunge wa jimbo Mheshimiwa Masache Kasaka, lakini vile vile na waheshimiwa madiwani wa kata zote, kwa sababu kama wote tunavyofahamu mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi tumeweza kufanikiwa kueleweka na wananchi na kupewa nafasi za viti kwa maana ya kata zote zimeweza kuchukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tumeshaona namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais alifaulu kwa asilimia kubwa, na wabunge wa majimbo hali kadhalika nao pia waliweza kushinda kwa kishindo. Yote ni kuonyesha imani kubwa ya wananchi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Vitu ambavyo ninaweza kusema kwamba nitashiriki vizuri kuona Chunya inajengwa na mimi na wewe, kwa maana ya kwamba mbunge wa jimbo, mbunge wa viti maalumu, madiwani, lakini vile vile na wananchi kwa ujumla wetu tukashirikiana kwa pamoja, chama na serikali, kuhakikisha tunaenda kutengeneza mahusiano mazuri. Lengo sio kuvutana tena, huu ni muda wa kazi. Na huruka yangu mimi ni mtu wa kazi. Mimi popote ninapofika, swala langu la msingi ni kuona kwamba ninaenda kuacha alama. Nikiwa mkuu wa wilaya katika eneo hili la Chunya, niliweza kuja kuacha alama ya kuhakikisha mradi wa chumba cha kuhifadhi maiti unakamilika. Huo ni mradi wangu ambao huwa ninajivunia, na vile vile niliweza kusemea tuweze kupata ambulance, tuweze kupata mashine za x-ray, tuweze kupata mashine zote zinazopaswa kuwa kwenye hospitali ya wilaya kwa ajili ya kufanya vipimo vyote katika hospitali ya wilaya na kuona kwamba wananchi wanasogezewa huduma huku mawilayani na si lazima wote wakaanza kuongozana kufika katika hospitali za kanda za mkoa ama hospitali ya rufaa ya Mbeya ya mkoa. Leo nimeweza kukuta sasa ile mashine ambayo na mimi nilikuwa mmoja wa kuifuatilia na kuhakikisha kwamba inakuja kutoa huduma kwa wananchi, mashine ya x-ray sasa hivi imeweza kupatikana, ipo katika hospitali ya wilaya Chunya. Haya yote ni matunda ya utendaji kazi wa dhati. Na kama tunavyomfahamu Mheshimiwa Rais amekuwa akisema lazima tufanye kazi kwa dhati, tumuombe Mungu atujalie afya njema ili tuweze kutumikia taifa hili. Kwa hakika binafsi ninafurahi kwa sababu naona kabisa Jitihada zangu zina mchango katika manufaa na mafanikio katika wilaya ya Chunya.
Kwa majina anaitwa Athman Kinyuru. Mimi ni mratibu msaidizi wa majengo, lakini pia ni mratibu wa malaria. Okay, nashukuru kwa ujio wenu ndugu waheshimiwa mliofika katika jengo hili la mionzi katika hospitali yetu ya wilaya ya Chunya na kujionea wenyewe uzuri wa jengo, lakini pia mmejionea jitahidi kutuletea mashine baada ya kujua kwamba jengo limeshakamilika kupitia Global Fund na serikali ya awamu yetu ya sita imetuletea mashine ya kisasa nzuri kabisa, ni seti ya X-ray ambayo imekamilika kabisa, ambayo itatusaidia katika uboreshaji wa huduma za afya, ikiwepo upigaji wa mionzi, kwa maana ya kwamba mtu amevunjika anaweza kapata X-ray. Mwanzoni tulikuwa tunaelekea Mbeya, kana kwamba wananchi wengi walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini wilaya nzima inakosa jengo la X-ray, kwa nini wilaya nzima inakosa mashine ya X-ray, na kuhakikisha kwamba na wilaya ya Chunya pia inapata X-ray mashine ambayo iko ya kisasa kabisa na ikiwa fulu, ili wananchi wapate hizo huduma. Lakini pia bila kusahau, pia tunawashukuru na viongozi wetu waliotembelea leo, akiwepo mbunge Masacha amefika, Mary Prisca ambaye ameanzisha jengo kabisa ili tumeanza naye vizuri mpaka limekamilika. Naye amekuja kushuhudia jengo lilivyokamilika, amekuja kushuhudia mashine ilivyofika. Mashine hii inakadiriwa kuwa takribani kama milioni 70, na mpaka kufika hapa ni zaidi ya milioni 70. Imefika hapa ni bado kufunga tu. Ikishafungwa basi wananchi wanapata huduma ya X-ray hapa hapa wilayani. Tunashukuru sana serikali imetusaidia kwa kiasi kikubwa mno, na kwa kuwa wananchi walikuwa wana shida kubwa, basi naamini shida zimekamilika, na kupitia serikali ya John Pombe Magufuli tunaahidi na sisi watumishi tutahakikisha tunawapa huduma bora zaidi kulingana na vifaa ambavyo tunaendelea kuvipokea siku hadi siku katika kuboresha huduma za afya.